Aki Mungu wangu, mimi ni mwimbaji mzuri, napenda kanisa, but my boyfriend hunirudisha nyuma. Aki huyu pasta anasema ukweli kabisa. Kaka zangu, dada zangu, watu wengi mumekuwa na haya maswali juu ya hii video, lakini nataka niwaambie kwamba ni kweli, ni amina. Tukiokoka hakuna habari za maboyfriend ama wa girlfriend. Wakati tunaokoka, we dada, kama umeokoka, huwezi ukawa na marafiki wa wanaume na wewe kaka uko na marafiki wa wanawake. Wakati tuko ndani ya Yesu, tuko ndugu katika Kristo, tuko kaka, tuko dada katika Kristo. Hatuwezi tukawa marafiki, hapana. Nakumbuka wakati nilikuwa nimeokoka kanisani petu, baba yangu aliyenilea kiroho hakukuwa napenda kusikia habari za wa boyfriend ama wa girlfriend kanisani kabisa. Alikuwa akizisikia atahamakia sana lile jambo. Ndio maana nataka nikwambie kwamba wakati tumeokoka hivyo vitu haviko. Sasa ikitokea ule kaka katika Kristo akinipenda, sitamuita kaka katika Kristo wala sitamuita rafiki, nitamuita mchumba. Hatuna habari za wa boyfriend, lakini tuna habari za wachumba. Ukinipenda ndakuita mchumba, sitakuita rafiki yangu, hapana. Nadhani tumeelewa hapo. Bwana atusaidie sana.